This is a game over.
Odi. Vipi, mbona utoki? Mimi nataka kafanye kazi, nachelewa mwanangu, toka. Shikamoo kaka. Vipi, mbona nakusalimia na uongei, kuna shida gani?
Hivi wewe utaacha lini kunifuatilia? Ama ndugu yako anakutuma nini kwangu? Akili yako iko sawa kweli wewe?
Hapana bro, nimetumwa na kaka hiyo pesa ya kodi, maana nimefukuzwa shule. Ingia ndani unipatie pesa, mi niende zangu.
Unajua wewe kijana, nimekuvumilia muda mrefu sana, lakini leo umenigusa kunako. Na kaka yako nimemwambia kama anataka pesa afike yeye, lakini sio wewe. Mbona amekutuma wewe tena kakako?
Mimi ndo nimetumwa pesa nipeleke shule, maana tangu juzi siendi shule kabisa, niko nyumbani tu mimi.
Sasa sikiza, wewe upumbavu wako mimi umenichosha kabisa. Acha niingie ndani kuchukulia pesa.
Yaani nyumba ni yetu, lakini jamaa kutoa kodi ndo hataki. Leo atatoa leo.
Yaani huyu mdogo wangu, yani nimemtuma kitambo sana lakini hajarudi. Kwani amepatwa na nini huyu mdogo wangu? Na siku zote nikimtuma huwa anawahi sana kufika huko. Mdogo wangu hata ananitatiza sasa.
The person you have called is not reachable. We have notified them that you tried to call.
Sasa simu yake si ilikuwa iko na moto huyu? Sasa mbona hapatikani? Ni kitu gani kimemkumba mdogo wangu? Hebu acha nimpigie Charles.
The person you have called is not reachable. We have notified them that you tried to call.
Charles pia hapatikani.
If you wish to leave
Watoto wa siku hizi yani hawaaminiki kabisa. Inaweza kuwa amepata pesa huko, ameenda kupita na njia zingine. Wah.
Ule dogo ni mpuuzi sana, anataka kunifuatilia sana, anataka kaka yake ametulia, yake ndo anajiweka mbele mbele. Leo maisha yake ni mwisho. Namuua alafu niangalie kakake kama atakuja kunidai mambo ya kodi tena. Mbona afiki kakake?
Vipi, mbona hatoki? Nachelewa mimi, nataka niende zangu. Vipi, mbona utoki? Mimi nachelewa.
Oya bro, unajua shilingi ngapi ambazo mnanidai?
We kaka, mbona nichanganya? Pesa unaijua na unaniuliza.
Oh, kama ni pesa bro, acha nikupatie.
Ah, Jaki mdogo wangu. Sasa ni mambo gani mdogo wangu? Yaani nimekutuma tangu asubuhi, lakini wewe umeenda tu kukaa huko huko hata haurudi. Alafu nikikupigia simu yako yani hata upatikani. Wewe Jaki, lakini unataka unaniweka wapi? Lakini mimi kaka yako, unajua siku hizi ni kubaya wewe. Alafu naongea na wewe unanyamaza tu. Unajua
Tayari ushakuwa chizi rafiki yangu.
Sasa ukiherehere nimemuua. Naona mazingira bado ni mabaya sana. Acha jua likizama tu ende kumtupa huko maporomokoni huko. Puzi huyu. Acha nimfiche hapa ndani. This is a game over.
Vipi Samuel, mbona sikuelewi? Alafu unazungumza sana habari za mdogo wako, kuna nini kwani?
Ndugu yangu umenishtua sana, yaani umenishtua sababu hapa nilipo nilikuwa nawaza mdogo wangu nimemtuma tangu asubuhi kwenda kule kwa yule jamaa ambaye tulimpangisha ile nyumba ya urithi, lakini sasa tangu asubuhi hata saa hii mdogo wangu hajarudi, yaani nikimpigia simu hapatikani. Cha maajabu sasa nikimpigia huyo huyo mwenye alikodi pale, yaani hapatikani kwenye simu. Yaani mazee nakwambia, yaani sijui nitafanya nini kabisa. Yaani kwa nawaza hapa.
Hii tabia ako nao kutoka zamani, hao ameanza hii siku ya leo tulivyomtuma kwa mpangaji wenu.
Ndio maana niko na wasiwasi, kwa sababu hajawahi fanya hiyo tabia hata siku moja, na nahisi kuna kitu kibaya kimemkuta, kwa sababu sijisikii vizuri juu yake.
Rafiki yangu usiseme hivyo. Yule mdogo wako sasa ashakuwa mkubwa. Kwa hiyo kama utaenda kuangalia kwa mpangaji wenu, we nenda kwa mwangalie, weza mkute, lakini usifikie huko.
Basi sawa, lakini nilikuwa naomba unisindikize.
Da. Sawa. Hata hivyo sina kazi ya kufanya, kwa hiyo acha nitafute miguu. Najua kazi za hapa na pale, sasa waga niko na uchovu. Kwa hiyo twende tu rafiki yangu.
Sawa.
Sasa la kufanya hapa, mimi niondoke hapa, mamida bado, acha niende kwenye safari zangu, nikirudi jua likizama niende kumtupa au mpuzi huyu.
Ah, vipi rafiki yangu? Wewe ndio umenusa. Alafu wenyewe anakuwa kama wamechinja kuku, umenusa sasa hivi unaanza kuhuzunika huzunika. Vipi rafiki, mambo ya kitoto tu haya. Achana nayo rafiki yangu bwana, acha kuhuzunika hivyo.
Hivi wewe rafiki yangu, akili yako iko sawa kweli wewe? Yaani ina maana haujui damu ya mtu na damu ya kuku?
Unajua rafiki yangu, sasa hivi unaanza kuniweka njia panda. Unamaanisha nini? Mimi sikuelewi mimi. Tuelewe ujue mimi.
Tuondoke turudi baadaye, tuje tumwangalie huyu.
Sijafagia pale mahali kwenye korido mimi sijafagia. Alafu mtu akifika pale na mimi nimetoka, sasa taona damu pale. Ai, itabidi ya kufanya niende kufagia.
Rafiki yangu, mbona umekuwa kama umehisi kitu pale kwenye nyumba? Ulikuwa umehisi nini?
Unajua nini rafiki yangu? Chenye nimehisi yule jamaa kuna vitu ambavyo anaendeleza pale ndani ya nyumba, na ile ilikuwa sio damu ya kuku kama ulivyofikiria.
Si damu ya kuku? Sikia, la kufanya rafiki yangu, kama ni mtu amefanya mauaji yoyote, hajaenda mbali, ni lazima hatarudi muda si mrefu. La kufanya turudi pale mahali.
Alafu kweli, kwa sababu kwa inavyoonekana ile damu ilikuwa si ya muda mrefu, ya muda mfupi tu, hata aweza kuwa amejificha sisi tukiingia pale kwake.
Ah, usiingie ndani, baki hapo hapo. Nataka utuambie hizo damu ni za nani?
Ah, kuhusu damu nimechinja kuku tu si muda mrefu sana, lakini kasahau kufagia fagia, ndio maanake ilikuwa nafagia fagia sasa hivi.
Kama ni damu sawa, sisi hatuwezi tukakataa, na kama ni za kuku hatukatai pia. Lakini naomba uniambie kitu kimoja, mdogo wangu amefika huku ama hajafika?
Mdogo wako hajafika hapa, na mimi nimeamka asubuhi sana hapa na sijamuona. Kwani umemtuma saa ngapi?
Sikiliza bro, mdogo wangu nimemtuma asubuhi aje kuchukua kodi, lakini nimemsubiri sana nyumbani, lakini hakurudi. Nikaona nije nimwangalie. Sasa kufika hapa tukakutana na hizo damu. Sasa Tulipoona damu, sisi hatukushughulika na hayo mambo ya damu. Tulipofika njiani, tukapiga hayo mahesabu, tukaona turudi. Tulivyofika hapa, tunakupata na wewe unafagia. Ndio maana nikakuuliza, mdogo wangu amefika huku?
Oya, sikiza bro, kama ni mambo ya nyumba, mimi nimempangishia nyumba, na kama ni mdogo wako nimekwambia hajafika mdogo wako hapa, na kama ni mambo ya pesa, mi kawaida pesa nalipa. Sasa ya nini kufika hapo na niambia damu damu? Si nimekwambia nimechinja kuku hapa. Acheni kumpangia mambo ambayo mimi sitaki. Vitu vingine mimi waga sipendi bro.
Sasa bro, kweli kuku unaweza chinja kwenye simiti?
Achana naye bro, achana naye. Yes, anasema ni kuku.
Hakuna kitu ambacho kina siri, atajulikana tu, atajulikana tu. Hakuna siri dunia hii, kitomana tu na utakuona pachungu hapo.
Sikiliza, kama mbwai Mbwai.
Ondoka. Mbwai.
Sisi tunaona damu, damu zimeingia kwa hii room. Tufungue hiki chumba tuangalie hapo ndani.